Walimu wameshaifanya. Leo na kesho tunaendelea sisi kama wazazi kuwatia moyo kwa ajili ya historia yenu mnaenda kuandika kwamba tulianza darasa la kwanza na sasa tumefika darasa la saba. Na kuja hapa kwamba darasa la kwanza mpaka darasa la saba tunafuta sasa. Tunaanza form 1 mpaka form 6, form 4. Form 4 mpaka form 6. Hapo vipi jamani? Sawa. Yaani mkiongea taratibu nakuwa na mashaka na kesho kutwa. Lakini mkiongea kwa kujiamini kama tulivyokuja kusema kwamba tuje tuwatie akili sisi kama wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba yao, nikiongozana na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kigamboni Lilian Wasira, nikiongozana na mwenyekiti wa kata hii ya Keko Magurumbasi, yani Keko nzima, dada yangu Betha, na pia ni mwalimu wenu. Lakini pia nina viongozi wangu wa tawi ambao wako hapa wa UWT kwenye tawi lenu hili la Magurumbasi A. Lakini na viongozi mbalimbali ambao wamekaa meza kuu. Lakini kipekee nimshukuru mwalimu mkuu kwa siku hii ya leo kunipa nafasi ya kuja kuongea na nyinyi. Sisi tuliopo hapa kwa ujumla tunawatakia mafanikio mema kwenye mtihani unaoanza kesho kutwa. Tunawaomba walimu wameshafanya kazi yao kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Na mimi najua nyinyi sio wageni sana wa mtihani, kwa sababu kila mwaka mnafanya mtihani, kila baada ya miezi 6 mnafanya mtihani, lakini pia darasa la 4 mlifanya mtihani. Kweli si kweli? Kweli. Kweli si kweli? Kweli. Sasa mimi ni mwenzenu. Mimi ni mwenzenu wa Dar es Salaam. Nyinyi wote najua mmezaliwa hapa Dar es Salaam. Na mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Nimezaliwa hospitali ya Ocean Road. Na nilisoma shule ya msingi kama nyinyi pale Uhuru Mchanganyiko. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu. Sasa kwa sababu ni mwenzenu, nimekuja kuwatia moyo kwamba ili uwe kama Mama Samia lazima usome. Ili uweze kuwa kama viongozi ambao mnaona mbalimbali walioko kwenye serikali lazima mfanyeje? Msome. Yaani mtu mwingine akimaliza darasa la saba anasema sasa mimi nimeshakuwa LOI, nimemaliza shule kabisa kabisa. Yaani hapo ndio unaanza. Baba na mama wakishirikiana na walimu wamewasaidia mpaka mlikofika. Lakini huko mnakokwenda mnatakiwa sasa akili zenu ziweze kutulia. Kwanza kabisa siku ya Jumatano mnapokwenda kwenye ule mtihani, usiogope chochote. Uwe free. Kama unataka kuuliza swali kwa msimamizi unamuuliza tu bila shida, yaani kama uko na mwalimu wako pale darasani kwamba hapa sijui kumeandikwa nini. Hapa ili swali sijalielewa. Yaani uwe huru huru kweli kweli. Yaani ujisikie tu kama uko hapa darasani na walimu wako wale uliowazoea. Ndio faida. Lakini pamoja na hayo uwe na bidii sasa. Kama kulikuwa na sehemu ambayo ulikuwa unayumba yumba, basi kuanzia leo sasa ukaanza kupitia kitu kimoja baada ya kingine. Nia na madhumuni ni nini? Ili tupate wakina Mama Samia wengi miaka inayokuja. Lakini ili tupate vijana, hapa kuna vijana wa kiume, mawaziri wengi na marais wengi wanaokuja. Hiki ni kizazi ambacho tunakitengeneza kuanzia siku ya leo. Hapo vipi jamani? Hapo. Mama Samia.